Lakini kama hajafanya, kama hajafanya, kama hajafanya, huyo lazima tutandike bakora. Lakini amefanya, wewe unaona hajafanya, wewe tunakutandika bakora.
Una mapepo na bakora.
Una mapepo na tunakutandika bakora.
Yatatoka kwa bakora.
Mapepo tunatoa na bakora.
Na bakora. Sisi hatukemei kwa mdomo.
Sisi hatukemei kwa mdomo.
Sisi tunatandika.
Bakora. Chapa bakora.
Sisi hatukemei kwa mdomo.
Mapepo yetu sisi hatukuwekee mkono kichwani. Sisi tuwekemee yatoka.
Tunakutia bakora.
Mapepo yetu sisi tunakemea kwa bakora.
Bakora.
Haiwezekani. John Bwire ameweka wazi. Amesema mimi nilifanya vile ili kukuonyesha wewe hata huyu mwananchi wa chini namshushia umeme, namletea umeme ili hata akipata uwezo wa kujenga nyumba awe na umeme wake tayari.
Sana.
Wewe unaponda.
Maana yake nini?
Maana yake nini?
Kama roho yako wewe sio ya ndwano.
Ya korosho. Ya korosho.
Ndwano.
Ndwano.
Ili ukamng'oe samaki anayeishi majini.
Hata
Unakuwa hivyo. Vipi?
Wewe unatakiwa kupata bakora.
Utakuwa bakora.
Na wanajamii mara nyingi.
Aya sasa. Aya, Bwire ameweka wazi. Na watu watakuelewa. Aya, Mdumiki anawajengea watu.
Mdumiki anaenda anajenga. Tena Mdumiki anachokifanya, yeye anaenda kwa nani kabisa? Anaenda kwa watu. Anasema bwana, eneo hili ni nani na nani unaona anatakiwa kujengewa.
Sana.
Watu wanasema bwana, si kuna nyumba kadhaa hapa. Watu hawa hawajiwezi. Wanatuma makoordinator ofisi ya mbunge, Mdumiki, wanaenda mpaka eneo husika, wanapiga na picha, wanampelekea Mdumiki. Mdumiki anatuma mhandisi, nenda kafanya mahesabu, nyumba zianze kujengwa, nyumba zinajengwa. Wewe unakuja unasema hatukumtuma akatujengee nyumba. Kama si mapepo ni nini? Bakora.
Chapa. Chapa.
Tunataka tufanyiwe kitu gani?
Chapa. Yaani tuacheni hizi nyoyo za ubinadamu.
Bwire anafanya, mnamponda. Mdumiki anafanya, mnamponda. Kwa nini tunakuwa hatuna shukurani?
Jamani, tushukuru, tushukuru kwa kile Mungu alichotujalia nacho, tushukuru. Na ukishukuru ndo Mungu anabariki. Mfano, kiongozi kafanya kidogo, shukuru.
Ndio.
Utakaposhukuru unampa sifa.
Naam.
Anaweza karudi na kikubwa zaidi.
Ndio.
Ukashangaa. Lakini ai, baba lenyewe imeishi hapa. Kajenge ya kwako leo malizia mpaka kule basi.
Jamani, kwa hiyo ulikuwa unataka barabara iishie wapi?
Sasa hapo ilipoishia, kamalizie wewe.
Kamalizie wewe unayeponda.
Takiwa shukuru, ukishukuru ndo Mungu anaenda analeta baraka kwake yeye, anaweka mwamko, anakimbizana anakuja na kumalizia.
Ndio maana yake.
Sasa iletwe kwako. Yaani kumba.
Basi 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 basi.
I say, unauzi.
Inauzi.
Mnauzi.
Tena inakasirisha. Viongozi wanatakiwa kuunga mkono pale wanapofanya mambo. Kama kiongozi hajafanya, huyo tandika bakora.
Sawa.
Lakini akifanya, hata kama ni kidogo, mwambie asante.
Sana.
Shukrani.
Ndio kidogo, yani wanasema haba na haba
hujaza kibaba.